Katika maisha siku zote jitahidi sana kutafuta moyo mzuri, usitafute uzuri wa sura, kwani sio wote wazuri wa sura wana tabia au wote ni wazuri, lakini wote wenye mioyo mizuri ni wote wazuri na wanakubalika na jamii. Yapo mambo mengi sana ya kushangaza na ya kustaajabisha katika dunia hii ambayo hauyafahamu bado, na siku ya leo ningependa kushirikisha jambo moja ambalo ulijui mpaka sasa. Ni kwamba kuna mgahawa ambao uko huko Ufaransa unaitwa La Petite Sirah Restaurant Cave et Vins, ambayo huwa hutoa punguzo kwa wateja wake ya bei kulingana na ukarimu wa mteja husika. Kwa mfano, mteja anapotaka kuagiza kahawa na akasema kwamba nipatie kahawa, basi atatozwa paundi 7 tu. Lakini akisema nahitaji kahawa tafadhali, atatozwa paundi 4.25. Lakini akaja akasema habari, nahitaji kahawa tafadhali, basi atatozwa paundi 1.4. Je, kwa Tanzania yetu tunaweza tukawa na restaurant kama hizi ambazo zinatoa punguzo la bei kutokana na ukarimu wa mteja? Basi ni mambo yapo mengi sana na mengine mengi. Hii ni episode ya pili ya series yetu ya mwaka 2020 ya A Motivational Diary. Pesa sio kila kitu katika dunia hii, lakini pesa ni kitu cha msingi sana kuendesha maisha yetu ya kila siku, na ndio maana tunashauriwa kuweza kuweka matumizi mazuri ya pesa ili iweze kutusaidia kukidhi mahitaji yetu mbalimbali ambayo tunakutana au ambayo tunayo katika maisha yetu ya kila siku, ili sasa mwisho wa siku uwe na utumiaji mzuri wa pesa ambao utakuletea faida hapo baadaye. Hapa siku ya leo nitakwenda kushirikisha namna gani utaweza kutumia pesa yako vizuri ambayo inaweza kukuletea hata tija baadaye katika kutumia huko. Lakini siku zote utumiaji wa pesa unakuwa na changamoto nyingi sana. Watu wengi wanaendeshwa na tamaa. Watu wengi sana kisa ana surplus money, yani ana ile pesa ya ziada, basi anakuwa anatumia pesa vibaya, hajui kwamba kuna kesho. Hivyo zingatia mambo haya yafuatayo ambayo yatakusaidia sana kuweza kutumia pesa yako vizuri. Jambo la kwanza, panga manunuzi kabla hujafanya manunuzi. Unapokuwa labda una shilingi 150,000 unataka kwenda kufanya manunuzi yako, mahitaji yako, panga kwanza manunuzi ya kile kitu ambacho unataka kwenda kununua hasa. Usiseme tu nataka kwenda kununua vitu vya thamani, lakini hujapanga, hujaweka kwamba unataka kununua kitu gani hasa cha thamani ambacho utaenda kukitumia. Panga manunuzi yako ili ujue kwamba pesa yako itatosha kwa kiasi gani na kwa kiasi gani. Na kuna mwingine hajui gharama za vitu hivyo, lakini unapopanga basi utaenda kule na utatumia katika namna ambavyo umekuwa umepanga. Lakini jambo lingine la msingi sana, weka bajeti. Siku zote watu wamekuwa ni wazuri kukosoa bajeti za serikali, lakini wao wenyewe sio wazuri kuweka bajeti za pesa zao. Weka bajeti ya pesa yako kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa mwaka pia. Pesa ndogo unayopewa ya matumizi unapokuwa shuleni au chuo kwa mwanafunzi, lakini pesa ambayo unaipata wewe kama mfanyakazi baada ya kulipwa kama salari mwisho wa mwezi, panga vizuri ili kwamba pesa hiyo ukaitumie katika hasa matumizi ya msingi ambayo mwisho wa siku usije ukajikuta unatumia zaidi au unatumia zaidi ambapo itakufanya ushindwe kuweza kufanya au kutimiza mahitaji yako ya msingi zaidi. Lakini jambo lingine la msingi sana ni kuweka vipaumbele kwanza. Weka vipaumbele vya msingi. Huwezi ukasema unataka kununua gari wakati hujaanza kujenga nyumba. Lakini huwezi ukasema nataka niende kulewa wakati familia inalala njaa. Weka vipaumbele vya msingi ili uweze kutumia pesa yako vizuri na kwa vitu vya msingi zaidi. Lakini jambo lingine, punguza matumizi ya huduma mbalimbali ambazo unatumia katika sehemu mbalimbali. Upo ofisini, umeme ambao unautumia, tumia umeme kidogo, acha kutumia matumizi mengi ya huduma kama umeme, huduma za maji na vitu kama hivyo. Tumia katika kiwango kidogo ili uweze kutunza matumizi ya pesa ambayo utaweza kuwekeza na mwisho wa siku itakusaidia kutimiza mahitaji ya mbele. Lakini jambo lingine, rekodi matumizi yako kwa mwezi au kwa wiki. Rekodi pembeni ili ujue kwamba kwa wiki hii nimetumia shilingi ngapi, kwa mwezi huu nimetumia shilingi ngapi, hata kama una pesa kiasi gani, lakini uwe na ile rekodi hata ya kichwani kwamba Wiki hii nimetumia pesa gani na ninahitaji kutumia pesa gani kwa wiki inayofuata au kwa mwezi unaofuata. Hii itakusaidia sana kutumia pesa yako vizuri na utajikuta unapata pesa ambayo ni ya ziada na utawekeza katika vitu vingine. Ila jambo lingine la msingi sana, weka akiba ya pesa yako. Weka akiba ya pesa yako. Narudia tena kwa sababu hili ni jambo ambalo watu wengi wameshindwa kulitimiza. Watu wengi wanashindwa kuweka akiba kwa sababu mtu anaona kwamba akiba hii aliyokuwa nayo anaweza akaitumia katika matumizi yasiyo lazima, lakini anashindwa kuangalia mbele. Watu wengi tunatumia pesa tuangalie mbele kwamba huko mbele nitakuwa na mahitaji ya aina gani, nitabidi ni fulfill vitu gani, nitakuwa na responsibilities za aina gani kuweza kuziachieve na pesa hii ndogo niliyokuwa nayo. Jifunze kuweka akiba sasa ili kusaidia kuwekeza katika mambo mbalimbali hapo baadaye. Jambo la mwisho sana ambalo ningependa siku hii ya leo uweze kujifunza ni kuweza kutumia kidogo kuliko unachokipata. Umepata shilingi 5,000, usije ukasema ngoja nitumie shilingi 7,000. Hapo manake umetumia kile ulichokipata, lakini umeongeza na deni lingine ambalo ulikuwa hujapanga kupata. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi. Panga matumizi yako ya pesa vizuri ili pesa yako ikuletee tija kwa sasa na hapo baadaye. Pesa ni jambo la msingi sana, lakini pesa utaiona raha yake kama utajinyima, kama utaishi maisha yako, kwani wapo watu wengi ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanajikuta wanatumia gharama nyingi sana kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Tumia pesa yako sasa ili kuletea manufaa hapa sasa na hata baadaye. Jambo la msingi ambalo unaweza kulifanya ili kuweza kusaidia katika matumizi yako ya pesa, tengeneza bahasha nne ambayo ya kwanza itakuwa ni ya kuwekeza, nyingine matumizi ya lazima, lakini nyingine ni akiba, lakini jambo la emergency. Na hakikisha katika kila bahasha kunakuwa na pesa, na katika jambo matumizi ya lazima inaweza ikawa ni malipo ya bili mbalimbali na ada za shule kwa wale wanafunzi kwa mfano. Kwa hiyo hakikisha kila bahasha inakuwa na pesa, na hakikisha siku zote bajeti kwanza, ndipo pesa baadaye, na ndipo matumizi baadaye. Hii itakusaidia sana kuweza kubana matumizi yako ya pesa. Leo katika mahusiano session nimekuandalia jambo la msingi sana ambalo litaweza kubadilisha mtazamo katika namna hiyo. Siku zote mnapokuwa katika stage ya uchumba ndipo stage ambayo mnajuana zaidi, ni wewe na mwenza wako, mwanaume na mwanamke. Lakini ndio stage ambayo unapaswa kama mwanaume sasa, maana sasa leo nipo hapa kwa ajili ya kuungana na wanaume wenzangu zaidi, kwamba uweze kuviangalia sifa ambazo unabidi uziangalie kwa mwanamke kabla hujaamua maamuzi ya kuoa. Kuoa ni jambo la heri, lakini ni lazima ujipange na uangalie, ufanye maamuzi ambayo yatakuletea tija baadaye, baada ya kuangalia sifa hizi. Wanawake wana sifa nyingi sana na kila mwanamke ana tabia zake. Vitu vya msingi vya kuangalia ambavyo kabla hujamuoa mwanamke ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza, hayuko tayari kukuona huna amani. Mwanamke mzuri ni yule ambaye yuko tayari kukuona una amani siku zote, muda wote. Kwa hiyo angalia jambo hilo, ni jambo la msingi sana. Lakini pia hana tamaa ya pesa, yeye katika shida na raha yupo tayari kuweza kuku calm down na kuweza kukupa moyo kwamba mwanaume wangu simama, mume wangu usikate tamaa, tutapata tu very soon, tukaze buti na tutaweza kufanikiwa. Lakini jambo lingine ni heshima kwa watu wote. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anaheshimu kila mtu, lakini jambo la msingi pia anajishusha, hayupo tayari kuona kwamba yeye yupo sawa na wewe. Kwa hiyo anajishusha na kuonyesha kwamba wewe ni mwanamume na ni kiongozi wa familia, analitambua hilo. Huyo ni mwanamke mzuri wa kuoa. Hiyo ni ushauri mzuri sana kwa wanaume wenzangu. Lakini jambo lingine la msingi ni sio rahisi kujirahisisha rahisisha ovyo, anakuwa expensive, sio mtu wa kuchekacheka ovyo. Kuwa social ni jambo zuri, lakini unapopitiliza mwanamke unakuwa unapunguza thamani yako, na mwanamke huyo sio mzuri kwa sababu hujui amebeba nini ndani yake. Lakini jambo lingine ni mtu ambaye anakuongoza katika kufanya mema siku zote. Mwanamke ambaye ni mzuri sio yule ambaye anawaza muda wote kwenda kupoteza muda baa na pesa, lakini yule mwanamke ambaye anakuongoza katika mema ni mcha Mungu na ana hofu ya Mungu. Na hilo ndio jambo la kwanza kabla ya sifa nyingine zote ambazo wewe kama mwanaume unapaswa kuziangalia kwa mwanamke kabla hujafanya maamuzi ya kuoa. Hayo ni mambo machache sana siku ya leo katika dondoo hii ya mahusiano session. Tuweze kufatana pamoja kabisa katika episode zijazo. Hii ni episode ya pili katika series ya mwaka 2020 ya A Motivational Diary.
Shukran sana.